Na ndio maana Biblia inasema umepewa neema kuliko wanawake wengi. Neema ni nini? Neema ni mbaraka mtu anaopata pasipo kustahili.
Yes.
Hujaufanyia kazi yoyote, hujasumbukia chochote, unashangaa tu ghafla binivu, hilo hapo jambo limetokea lililo jema na lililo kubwa linaloshangaza ulimwengu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sawa na hivyo vipawa na karama ni neema tu ya Mungu, vitumie vizuri, vitumie kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Mm. Mm. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Vitumie kama ni kuhubiri, hubiri kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Mm.
Kama ni uimbaji, imba kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Mm.
Wengi wametumbukia kwenye matatizo, wahubiri wengi wametumbukia kwenye dhambi ya uzinzi, dhambi ya tamaa ya fedha.
Mm. Yes.
Waimbaji wengi wameharibikiwa, wametumbukia kwenye dhambi za zinaa na kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu.
Mm. Mm.
Sikiliza, pesa zinapita, hizo fedha za aibu.
Yes.
Biblia inasema usiwe mpenda mapato ya aibu, hizo pesa ni za aibu.
Mm. Ndio.
Umefika mahali unauza mpaka mwili wako ili utoe albamu vizuri. Producer amesema bila kulala na mimi siwezi nikakutolea albamu vizuri. Ukitaka utoke lazima ulale na mimi, na wewe ukakubali upumbavu huo, ukakubali ushenzi huo, alafu unasimama mpaka madhabahuni unajifanya unaimba, alafu umetuletea mataputapu, eti unatoa na sadaka pesa za zinaa.
Mm. Mm.
Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo roho ipotelee mbali kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo lazima tutengenezane, na kama hujawahi kuambiwa ukweli, wacha Mungu anitumie nikwambie ukweli. Kama utanichukia nichukie.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Hata ukinichukia kazi ya Mungu itakwenda tu, kanisa la Bwana litasimama tu.
Mm.
Mungu anawajua walio wake.
Mm. Mm.
Haleluya!
Amen.
Hata ukinikasirikia kwa ukweli huu, bado nakwambia wow, hukumu ya Mungu itakuwa juu yako.
Mm.
Wacha na mimi ninawe, ninawe. Kama Pilato akasema, mimi muone kwamba sina hatia juu ya mambo haya, na mimi sitaki kuwa na hatia ndani ya moyo wangu katika lile Bwana ambalo ameliweka moyoni mwangu.
Mm. Yes.
Lazima nikwambie ukweli. Rudi kwa Mungu, nyenyekea kwa Mungu, rudi kwenye huduma kweli kweli, acha pesa mbele.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amina.
Nasema huyo mchungaji hatutaenda kwake, na wala mimi hata kiniita siwezi kwenda. Kama ameniambia hivi mapema, ndio afadhali nikwambie mapema. Kazi unaifanya sio ya Mungu, unaifanya kazi ya shetani.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Wapi Mungu amekwambia nenda kauze vipawa? Wapi Mungu amekwenda amesema nenda kauze karama alizokupa?
Mm.
Wapi Mungu amesema ukafanyie biashara karama zake? Acheni mazingira hayo, mrudieni Mungu naye atawarudia ninyi.
Amen. Mm. Amina.
Tuwalete watu wa Mungu, tuwaweke kwenye mstari wa kweli wa neema ya Mungu, sio kuwapoteza na kuwapotosha.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amina. Amen.
Watumishi wa Bwana, tusimame kwenye nafasi yetu, si wahubiri watu alafu hao hao tena unawala hao hao, unawahubiria neno la Mungu alafu unakuja tena unawala hao hao, unawalamba hao hao.
Mm. Mm.
Hiyo roho sio ya Mungu, ni roho ya shetani, ni roho ya kuzimu, na umwakilishi Mungu.
Mm. Yes.
Rudi kwenye mstari wa Mungu.
Mm.
Na kuna vitu ulianza vizuri, kuna mahali tulimpa shetani nafasi na yakapangua, amekuharibu kila kitu.
Amen. Mm. Mm.
Umeitelekeza na ndoa yako baba, umeitelekeza na ndoa yako mhubiri, umeitelekeza na ndoa yako mchungaji, wacha niseme na nye, umetelekeza na ndoa yako mwimbaji, umetelekeza na familia yako na ndoa yako. Humwelewi mume wako, humwelewi mke wako, humwelewi cha nani, bado umeona wewe ni mtu ambaye sasa uko viwango vya juu. Aliye viwango vya juu ni Yesu Kristo pekee.
Mm. Amen.
Haleluya!
Amina.
Aliye viwango vya juu ni mwanaume aliyechukua maovu yetu, aliyebeba dhambi zetu akaenda nazo msalabani, ambaye kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.